Mimi naona kabisa haya mapenzi yetu kuna dalili zote za kufa. Niulize kwa nini? Ndo nini sasa? Kwa hapo umeniuliza kwa nini?
Ah ah.
La ya maongezi tu tushirikiane. Ninapokuambia niulize kwa nini, niulize kwa nini.
Ah, sasa mtu mimi sinazungumza, si uniambie.
Ah, suna.
Wewe niambie tu.
Sawa. Nimekutana na mke wako.
Aha.
Kanipiga. Kanisema, kanisukumiza masingi, kanidhalilisha mbele za watu. Anasema mimi nimeiba mume wa mtu. Mume wa mtu mwenyewe nikiangalia wewe.
Ah. Ah. Mimi bwana, yule mwanamke tumeshaachana na nilimpa talaka zote zinazostahili kupewa.
Ungempa talaka na kuachana naye angenipiga au angejiamini kule vile alivyojiamini.
Ah.
Hauna nijaza mimi.
Ah ah. Sasa yeye kakupigaje pigaje?
Kanipigia si kanipigia na mkono kwa nacho napigwaje?
Hey, mimi nishatengana naye kabisa kabisa. Nachotaka sasa hivi mpenzi wangu utulie. Yule mwanamke yani nikimkamata nitampiga ngumi nyingi mpuzi yule. Shenzi kabisa. Stupid. Ah! Ah, mpenzi wangu. Hem, nisamee mimi. Eh? Nisamee mimi kwa sababu mimi ndo mwenye makosa. Kuna wakati nafsi yangu nailaumu kwa nini nilioa bibi. Yaani kwanza bibi, alafu mrefu, ana limu lilikubwa, yaani shida tupu. Nisamee bwana mpenzi wangu, achana naye.
Kwanza nimekumbuka. Ulivyosema kwamba mama mjengo sijui umenikumbusha. Mimi si nilikwambia lakini kama nadaiwa kodi.
Ah, kodi. Ah, sasa naomba nipe siku hizi tatu.
Tatu?
Eh.
Hawa watoto mwenye nyumba anasubiri mimi tu.
Ah.
Ama tuende tena.
Ah ah. Au basi nipe tano.
Tano, hivi tano na tatu ipi nyingi?
Eh.
Wewe umerogwa eh?
Ah, kwa sababu zile nyumba ambazo nikwambia nimepangisha kule, kuna baadhi ya wapangaji wameniahidi ndani ya hizi siku mbili tatu hizi watanipa hela.
No. Sasa siku tatu na tano zipi nyingi?
Basi sawa, tuweke tatu. Ndo nyingi.
Basi sawa, mimi nasubiria.
Sawa. Ah, usinune basi. Usinune.
Januna ila mwambie mke wako asinipige.
Eh?
Mwambie mke wako asinipige.
Hawezi kukupiga. Hmm?
Mimi nataka niondoke.
Unataka uondoke?
Ndio.
Basi sasa unaondokaje bila kumgusa kitambi?
Na hela uwe nayo.
Ah, ya Rabbi, huyu mpenzi wangu amejaliwa. Mtoto kaumbika. Mtoto anatembea kama anarudi nyuma. Ya Rabbi. Eh, huyu mtoto piskali bwana. Nakumbuka nilimpata Instagram. Ya Rabbi, nijalie huyu mtoto anipende hivi hivi. Mtoto akitembea kama anarudi nyuma. Ah, mtoto mweupe bwana. Mimi nikiona ndani ya Rabbi nisikufiche. Yaani taa nimezima lakini mwanga unawaka. Unawaka kabisa. Ah, jamani. Ananichanganya. Hi. Ah, mtoto ananitumbuiza yule. Ah. Anyway. Ah, kiukweli kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu amenipa mke nilikuwa namtaka. Wallahi nashukuru sana. Kuna wakati nawaza kwa nini umechelewa kuja katika moyo wangu. Kiukweli nakupenda sana mke wangu, na nashukuru Mungu nimekutolea mahali, nimefika kwenu, nikajitambulisha alhamdulillah, na nikakueleza ukweli wangu wote wa maisha yangu, ili mradi hata tunapoishi pasiwe na dhohari wala mikwaruzano ya aina yoyote. Kiukweli nafarijika sana, nakupenda sana mke wangu.
Asante mume wangu, ila mi na wasiwasi isije kuwa yule mwanamke wa kwanza aliondoka ulikuwa unamnyanyasa au unampiga, ndio maana akaamua kuondoka.
Yule mwanamke alikuwa ni mshenzi wa tabia. Yaani unajua mke wangu, kuna baadhi ya wanawake wengine hawafai hata kuishi na wanaume. Yule mwanamke cha kwanza alikuwa mchoyo.
Alikuwa mwizi, alikuwa mchafu, alikuwa analala mpaka saa 5, anachelewa kuamka kufanya hata usafi. Yaani ni shida. Kuna wakati narudi nimeshika hata kipaseli, narudi zangu nimenunua kuku au nini, unamkuta tu kakaa na mashoga zake anaongea, nakaa ndani mpaka natoka, mke wangu ndo anakuja. Yaani mwanamke alikuwa shida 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 shida, ana mambo ya ajabu. Chengine nisahau kuambia, alikuwa na mambo ya kichawi. Yaani uchawi aliuongoza. Yaani kuna kipindi nikiwa naamka nakuta tunguli pembeni, lakini akiamka tunguli linayayuka. Sasa nikasema haya maisha mpaka lini? Basi nikakaa naye siku moja kiwema tu, nikamwambia bwana, nimeishi na wewe kwa miaka mingi, lakini katika hili mimi naomba nijivue, bora tuachane tu kiwema, ufuate maisha yako na mimi nifuate maisha yangu. Alhamdulillah, yule bibie ingawa aligoma goma kidogo, lakini alikubali, tukaachana kwa wema. Basi nami nikaona ni wakati sahihi sasa wa kumpata yule ambaye nitampenda kwa dhati ya moyo wangu. Namshukuru Mungu nimekupata wewe.
Basi mimi mume wangu nikutoe hofu. Mimi nilipotoka kwetu nimefundishwa jinsi ya kuishi na mwanaume. Kwa hiyo unajua vizuri jinsi ya kuishi na wewe. Tutaishi vizuri na tutaenjoy maisha yetu pamoja na ndoa yetu.
I say, nafurahi sana. Unajua mke wangu nikikutazama, yani nafarijika sana. Mtoto una jicho bwana. Una jicho mke wangu. Una jicho na nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu akujalia. Mtoto kipotabo, sio mfupi sio mrefu. Ukivaa dera kama lionekani, lakini ukiwa ndani linaonekana. Kiukweli nafarijika sana. Hakika nimepata mwanamke. Na hicho kipindi. Kama Zuchu. Zuchu kawaambukiza watu wengi. Zuchu mshenzi sana. Nitakutana naye nitamwambia bwana, mke wangu kakugeza kuvaa kipini. Kwa sababu mimi nakutana nao sana kule seti zangu, nakutana nao sana.
Kweli?
Tunazungumza sana. Kuna siku moja Zuchu alikuja pale, alikuwa anataka matikiti 20 kwa ajili ya kuwapelekea watoto yatima. Nikamuuzia. Sasa alinipigia simu kwamba atakuja kule ofisini kwangu. Akija mimi nitamwambia, bwana Zuchu, mke wangu anavaa kipini kwa ajili yako. Yaani akivaa kipini kile, mimi nikimwona roho yangu yote inaweseka. Kiukweli unanichanganya. Unanitumbuiza mke wangu. Haya sawa. Kawaida yangu, unajua bwana, kawaida yangu tukikaa kama hivi, guse kitambi hata kidogo. Jamani. Mwenzako.
Mungu una vituko.
Haya mke wangu.
Kwa hapo umelizika.
Nimelizika. Mimi mwanaume naisikia vitu vidogo sana. Kitambi tu nimelizika. Wanaume wengine hawaliziki mpaka muende ndani, lakini mimi ukinigusa kitambi tu nimelizika. Haya. Haya mke wangu.
Basi sawa.
Kaniletea chakula bwana, nikula hapa.
Mungu. Oa. Vipi baba? Mbona kimya sana? Usipoe, ndo maisha jinsi yalivyo. Shilingi imepinduka mzee baba. Sasa hivi mchepuko wako unapolala, unapoamka, unapoingia mzee napafahamu. Kwa hiyo unichembweshi tena.
Sasa nataka uchague mwenyewe. Nitoboe siri au nifanyaje?
Haya mambo tu ni ya kuyamaliza ndugu yangu. Kwa sababu ukitazama kabisa ile ilikuwa tu maisha magumu. Yule mwanamke nilikuwa naishi naye alikuwa anakula sana, mtu mzima bibi anamaliza kilo 2 peke yake. Sasa nilivyoona tukio lile limekutokea wewe, nikachukua ile ni nafasi ya mimi kupata hela. Lakini yule mwanamke mimi nishaachana naye. Sasa hivi na mwanamke mpya, mwanamke kigoli kabisa. Na uwezi amini yule shemeji yako bwana, aise piskali. Nimempata Facebook.
Ni kweli ndugu yangu Bacho umenitesa sana. Umekula pesa zangu sana. Sasa mimi nakuachaje kiurahisi rahisi?
Yaishe.
Yanaishaje sasa? Okay, sawa. Sikiliza. Sawa, yanaisha. Ila masuala ya pesa sasa hivi hamna tena.
Hamna.
Yeah.
Mambo ya pesa tabaki pale pale.
Tabaki pale pale. Na siri yako naitoboa sasa. Na kwa mke wako mpya anamwambia bwana huyu mwenzako mmoja.
Basi.
Sasa pesa iwepo.
Basi yaishe. Basi.
Kwa masuala ya pesa hamna tena.
Basi sawa. Sawa. Cha kufanya mimi nilikuwa naomba haya mambo tuyamalize.
Hata mimi nilikuwa nataka hivi.
Wewe unitunzie siri yangu mimi na mimi nikutunzie siri yako wewe.
Swa dakta.
Imradi tuishi tu kwa amani.
Hapo ndio umesema na ndio ulipokuwa napataka mimi.
Kwa sababu yule mwanamke wangu bado mbichi, bado mbichi kaka.
Hapo sawa.
Nimeoa mwanamke ana miaka 18, tena 18 anatimiza baada ya wiki 2 zinazokuja.
Shauri yako.
Huyu bado. Sasa ukisema utoe siri hapa mtaani kote mambo yatakuwa makubwa na yule binti ataondoka bwana. Kwa hiyo mimi naomba ndugu yangu tuishi kwa amani.
Na mbaya zaidi kila kijio wanakufahamu wewe nani. Washikaji wanakuelewa vizuri tu. Masuala ya pesa hakuna. Nataka pesa nakupa pesa napeleka kwa shemeji.
Sawa. Sawa.
Ndio tushaelewana? Haina shida ndugu yangu. Ngoma draw. Levo. Wanga wabaya.